Haleluya. Haleluya. Nina furaha kubwa kusimama mbele yenu katika siku ya leo na kuungana pamoja na wahitimu na walimu na wageni wetu wengine waliokuja kushuhudia tukio hili kubwa la wanafunzi wa TBS kuhitimu miaka miwili na kupokea cheti. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa kupata fursa hii. Sasa baada ya hilo, nashukuru kwanza uongozi wa kanisa kuniona kwamba ninafaa kusimama mahali hapo. Niwashukuru sana. Mimi sina kitu chochote, lakini nashukuru kwamba mmeona kwamba naweza nikasimama. Nashukuru sana kwa uongozi ulipokaa kwa pamoja na kuona kwamba mimi ningeweza kusimama mahali hapa kama mgeni rasmi. Jambo lingine, ninapenda kuwashukuru wanafunzi wote wa matawi yote manne, Temeke, Mbagala, Keko na Magomeni, mliofanikiwa kuwepo hapa leo. Pia niwashukuru kwamba kuwepo kwenu inawezekana mlikuwa mnawakilisha wale ambao wameshindwa kufika. Mimi siamini kwamba wote 49 mko hapa. Kuna uwezekano wengine hawakufika, lakini kuwepo kwenu ni mmekuwepo kiwakilishi pia. Kuja kufurahi pamoja nasi na kushuhudia utoaji wa vyeti, yani school leaving certificates, ikiwa ni ishara ya uvumilivu wenu katika mapambano, na kwa msaada wa Mungu mkamaliza kipindi cha miaka miwili ya masomo ya Tanzania Bible School. Bwana awabariki sana. Nitakuwa na maneno machache sana ambayo tunayapata katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari wa 31. Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari wa 31. Nitanukuu sehemu mstari ule B tu. Panasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Sasa hili nataka nilizungumze kwa ufupi, lakini tujue kwamba je, ni nani aliyeuliza swali hilo? Akimwambia nani na kwa nini? Ni nani aliyesema nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Je, ni nani huyu? Na anamwambia nani na kwa nini? Kulikuwa na tukio gani? Kule mashuleni tungesema give the context, contextualize it, au sivyo? Toa maelezo hapa, fafanuzi. Kwa ufupi sana, nitakwenda kwa haraka. Kuna kitu kidogo nataka tujifunze hasa kwa ile wahitimu wetu. Aliyeuliza swali hili alikuwa ni toashi, mtu wa Kushi. Kushi yani Ethiopia kwa nyakati zetu. Toashi sio jina. Toashi ni mtu au mwanaume ambaye viungo vyake vya uzazi havifanyi kazi. Toashi au eunuch Kiingereza. Huyu hatujui jina lake nani, ndiye aliuliza swali hili. Tunasikia kwamba mtu huyu toashi alikuwa mwenye mamlaka chini ya Kandake, malkia wa Kushi. Alikuwa na mamlaka makubwa, lakini alikuwa anafanya kazi zake chini ya malkia wa Kushi Kandake. Hatujui kwamba Kandake ni jina la malkia au ni aina ya cheo cha mwanamke kuwa mtawala katika nchi ile ya Ethiopia. Lakini tunasikia kwamba mtu huyu alikuwa ni mtunza hazina yote ya Kushi. Hazina kwa lugha nyingine ni nini? Fedha. Mtunza fedha wa hazina yote ya Kushi, lakini chini ya malkia Kandake. Sasa alikuwa akirejea kutoka Yerusalemu. Mwafrika huyu alikuwa anatokea Yerusalemu kuabudu, na bila shaka huyu atakuwa ni mtu wa dini ya Kiyahudi. Alikuwa mwongofu katika dini ya Kiyahudi, japo sasa hivi kule Ethiopia kuna Wayahudi weusi wanaitwa Falashans. Sasa huyu kuna uwezekano ni mwongofu, ni mtu aliyeongoka katika dini ya Kiyahudi, Kiingereza tunaoita proselytes. Inawezekana.
Alikuwa anarudi kuabudu kutoka Yerusalemu katika dini ya Kiyahudi, yaani Judaism. Alikuwa garini mwake, mtu mkubwa huyo, atembei kwa miguu. Alikuwa akisoma chuo cha Nabii Isaya, Isaya 53 mstari wa 7 mpaka wa 8, ukisoma pale imenukuliwa vizuri. Lakini mtumishi wa Mungu Filipo aliambiwa sogee, sogee karibu na gari lile kusudi amsikilize mkuu huyu apate kumsaidia. Ndipo Filipo akauliza, je, yamekuelea haya unayosoma? Mtumishi wa Mungu Filipo anamuuliza toashi, alikuwa anasoma lakini haelewi. Ndipo alijibu swali akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Alikuwa anasoma fungu la maneno ambayo linaonyesha kwamba kuna mwanakondoo aliteswa sana mpaka kufa. Sasa ni nani huyu? Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Filipo alimfundisha toashi habari za Yesu Kristo ambaye ndiye kondoo mwana wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Akamfundisha vizuri sana, na bila shaka alifundisha habari za wokovu kwamba Yesu huyu alijitoa kafara, alikufa kwa ajili ya wenye dhambi, na mwishowe toashi yule alikuja kuokolewa na akatoswa majini. Kwa lugha nyingine, kutoswa majini ni kubatizwa, au sivyo jamani? Tumejifunza. Akabatizwa na akapata ondoleo la dhambi, na mtu yule akawa ameokolewa. Sasa nalokuja kusema ni fupi tu kwamba huyu mtu ingekuwa katika nyakati zetu angekuwa labda ni waziri wa fedha. Huyu waziri wetu wa fedha anaitwa nani sasa hivi? Mwigulu. Rafiki yake Mwigulu huyu alikuwa mtu mkubwa sana huyu, lakini inaonyesha kwamba kumbe mtu anaweza kuwa na cheo au elimu kubwa, lakini haimaanishi kwamba anajua kila kitu. Haiwezekani. Hivi ni vitu viwili tofauti. Mkuu huyu alikiri kuwa hajui, anahitaji mtu wa kumwongoza au kumfundisha. Ndivyo alivyoomba hapa. Wengine wakishakuwa na elimu na nafasi kubwa, nadhani wanajua kila kitu, lakini huyu mkuu huyu ambaye ni kama waziri wa fedha huyu alijishusha, akauliza swali, akaongozwa na akafanya jambo la muhimu sana. Lazima ujishushe, umruhusu Yesu mwalimu na kiongozi wetu mkuu akufundishe. Lazima uondoe kiburi, ukubali kufundishwa, kama ninyi leo mnaohitimu mlivyokubali kufundishwa na Yesu Kristo kupitia watumishi wake, yani walimu wale tunaona pale. Mungu awabariki sana. Lazima mtu ujiondoe, ujishushe, uondoe kiburi, ukubali kufundishwa. Si hawa tu wanaofundisha, wainjilisti na wahubiri mbalimbali, kazi yao kubwa ni kufundisha. Toashi alifundishwa jambo muhimu kuliko yote. Jambo gani? Habari ya wokovu. Mimi siamini kwamba huyu alifundisha vitu vingine. Kuna vitu vingine vya ziada katika elimu hii kama vile Bible history, Bible geography. Angekuwa anapoteza muda. Kaeleza habari za Yesu na habari za wokovu na habari za ondoleo la dhambi, na mtu yule akamwamini Yesu akatoswa. Nadhani kuna kitu cha kujifunza. Unapokwenda kumhubiri mtu Injili, usizunguke. Eleza habari za Yesu, eleza habari ya ondoleo la dhambi, eleza watu wamjue Yesu wapate kuokolewa. Ndugu zangu wahitimu, unaweza mtu ukasoma Biblia yote mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, lakini usielewe kama hujapata mwalimu au mtu wa kukufundisha. Mwingine anakuambia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo nimemaliza mimi, lakini kasoma kama novel tu, kama kitabu cha hadithi, hajui kwa sababu hajaongozwa. Nashukuru kwamba mmekubali kufundishwa, mmekubali kuongozwa, na ndio maana leo mko hapa. Masadukayo walijikinai wakati ule wa Yesu wakidhani kwamba wanajua kitu. Yesu aliwaambia katika Mathayo 22:29. Naomba mdondoe hapo. Mathayo 22:29 inasemaje? Mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uweza, mwapotea.
Yesu aliwaambia Mafarisayo, walimu wa Torati, wasomi wa Torati, mnapotea kwa sababu hamjui maandiko. Yesu aliwaonyesha udhaifu wao na kwamba walihitaji mtu wa kuwafafanulia Torati, na Yesu ndivyo alivyofanya. Endapo mtu hujui maandiko, umepotea mpendwa, hujui njia ya kweli, unahitaji msaada, mtu akuongoze. Ninyi mmekubali kuongozwa ili msipotee, ili mjue ukweli. Kuna rafiki yangu mmoja alisema, unajua mimi mtumishi, mimi sijawahi kufundishwa Biblia na mtu yoyote. Akasema Nikajua huyu anajidanganya. Nadhani tumejifunza Mkristo au mtu anaongozwaje na Roho Mtakatifu. Hatuongozwi na Roho Mtakatifu mtu anapokuwa amelala usingizi hata kidogo. Mtu anapotembea njiani anasema, oh, I see angels, yani Roho anamuongoza. Never, si kitu kama hicho. Tumejifunza kwamba tunaongozwa na Roho Mtakatifu pale tunaposoma neno la Mungu, tunapolielewa, tunapoliamini na kuliishi au kulitii, ndipo Roho Mtakatifu anavyotuongoza. Anatuongoza kwa njia kama ile, kwa njia ya misingi ya neno la Mungu. Katika Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 63, Yesu aliwahi kusema, maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni nini? Ni uzima. Roho, maneno ya Yesu Kristo yaliyomo katika Biblia ndio roho. Kwa hiyo ukisema naongozwa na Roho wa Mungu, lazima Biblia iwe imekuongoza, ambayo ndio maneno ya Mungu ambayo ni roho. Biblia inafanana na maneno ya Mungu yanafanana na treni na reli. Treni siku zote huwa inapita juu ya reli, au sivyo jamani? Lakini ukisikia treni inapita pale barabarani, hiyo sio treni, ni gari. Lazima treni ilipo kuna reli. Lazima Roho Mtakatifu anatuongoza kwa mujibu wa nini? Reli yake ni hii hapa. Kwa hiyo mtu yule aliyesema anaongozwa, ameongozwa kwa njia ya Roho Mtakatifu, inawezekana hakuelewa. Lazima mtu ukubali kufundishwa. Lazima ujifunze neno la Mungu, ulijue, likuongoze katika maisha yako. Roho Mtakatifu hachezi nje ya Biblia, anakwenda na Biblia. Na ndio maana tumejifunza sana sana, hakuna kuongeza wala kupunguza. Huo ndio mwiko wetu. Mtume Paulo alipokuwa kule Efeso katika Matendo ya Mitume mlango wa 19, tunasikia alihojiana sana na Wayahudi katika sinagogi sana sana kuhusu habari za ufalme. Walipokataa kuamini, akawatenga wanafunzi, yani wale walioamini, akapata nafasi ya kuhojiana nao zaidi wale ambao wameamini. Alipata nafasi ya kufundisha kwenye masinagogi. Masinagogi walimshtukia, wakaikana ile imani, wakaikataa. Akawatenga wale walioanza kumwamini, kuamini neno la Mungu, akawatenga. Na tunasikia kwamba alifanya mahojiano katika darasa ya mtu mmoja anaitwa Tirano katika Matendo mlango wa 19. Tunasikia mahojiano yale yaliendelea miaka mingapi? Miaka mingapi? Miwili. Tanzania Bible School miaka mingapi? Tunaamini kwamba lazima mtakuwa mmeelewa mambo ya msingi ya Ukristo ambayo hata Yesu akirudi sasa una cha kujibu. Mtu akikuuliza nifanye nini niokolewe, usemi mimi sijajifunza Bible geography. Jibu nalo. Una jambo la msingi ambalo utajibu. Kwa hiyo tunasikia injili ilienea katika jimbo la Asia kuanzia mji wa Troa mpaka Perge, ilienea kule. Watu walifundishwa miaka miwili, waliwiva wakamjua Yesu na injili ikaenea kule. Uongozi wa kanisa ulijua kwamba kozi ya miaka miwili ni kubwa, na ndio maana mmeanza 109, mmebaki 40 na ngapi? Na 9. Hii ndio kozi yenyewe ambayo kanisa liliamini kwamba wanafunzi watakuwa wameelewa vizuri neno la Mungu. Tunashukuru kuwa ninyi mmefundishwa miaka miwili na leo mnapokea vyeti.
ikiwa ni thibitisho la kumaliza kozi hii. Naamini mmejua kweli, au sivyo jamani? Kazi kubwa ambayo sasa mnatakiwa iliyoko mbele yenu ni kuyaishi haya mliojifunza, kuyaishi, yani kuwa sehemu ya maisha ya yale mliojifunza. Watu waone maisha yenu, maneno yenu, mafundisho yenu. Mmevaa silaha. Mtumishi alisimama hapa, Waefeso mlango wa 6 mstari wa 11, vaeni silaha zote za Mungu mpate kushinda hila zote za nani? Hamjavaa bado? Mmevaa. Mnajua kweli na uongo. Mtu akihubiri na kufundisha uongo, mnajua sema hapana. Mnajua mmevaa silaha. Kama Yesu alivyovaa silaha akampiga Ibilisi, imeandikwa, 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 na akakubaliana naye akakwama. Mmejua kweli inayoweka huru, Yohana mlango wa 8 mstari wa 32. Mko huru, mnajua kwenda huku kwenda huku, kwa sababu mnajua jema na baya. Mnajua nabii wa uongo, mwalimu wa uongo anayebabaisha babaisha, mnamjua. Kwa nini? Kwa sababu mmejua ukweli ni upi. Mmeshiba chakula cha kiroho. Neno la Mungu ni chakula cha roho zetu. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Mmeshiba. Msije mkaitumia elimu hii, angalizo. Mtumishi alisimama, msije mkatumia elimu hii kwa kufundisha mapotovu, msije mkafanya hivyo. Alisema silaha ile ni sana kuigeuza hivi, mwisho wake inakuwa we mwenyewe. Msije mkabadilisha. Tuna mifano, nitaongea mfano mmoja. Wanafunzi wengi wanaosoma wanapotoka wanakwenda kuanzisha makanisa, yanaitwa makanisa. Kila mtu ana lengo lake akilini mwake, sio kujifunza ukweli, ahubiri ukweli, anaanzisha makanisa. Miaka ya nyuma nilipokuwa nikifundisha hapa, kuna mwanafunzi mmoja, hata nikimtaja si vibaya kwa kuwa amekuwa mtu maarufu sana, anaitwa Prophet Philbert. Kama mlimsikia, yuko Kinyerezi, ana kanisa kubwa sana. Alikuwa hajui hata kufungua Biblia hapa. Tumeanza naye kukariri vitabu vya Biblia mpaka amemaliza. Sasa hivi anaitwa Prophet Philbert. Hata mlango wa gari anafunguliwa, yaani kukutana naye kwa appointment. Jamani, hii si hatari? Si tumejifunza somo la manabii wakuu na manabii wadogo, manabii wa kweli, manabii wa uongo. Hii ni hatari. Au mwingine akitoka tu hapa anaenda kufungua kanisa lake, anajiita mchungaji. Tumejifunza kwamba mchungaji lazima uwe na sifa zinazotakiwa, na hujiweki kuwa mchungaji, unawekwa na watu walio langu. Unamewekwa na nani? Una sifa gani? Niwaombe na kusisitiza sana, tafadhalini sana ndugu zangu, msije mkapotosha maneno mliojifunza. Cheti mtakachopata leo kisiwe sababu ya kudharau wengine, kwa sababu niseme kinaitwa a funny, funny thing, kitu cha kuchekesha. Watu wanahangaika na paper qualification hii hapa, paper qualification, na cheti na cheti na cheti, wewe huna, mimi na cheti, wewe huna. Ni hatari. Cheti ambacho mtapata leo kinaweza kuliwa na panya, lakini cheti kikubwa ni maneno ya Mungu kukaa mioyoni mwetu na kuyaishi. Hili ndio kubwa, sio hii karatasi hii paper qualification hampeleki mtu mbinguni. Hii ni mambo ya kimwili tu, wala hatujaambiwa katika Biblia kwamba tuwape vyeti, haijasema hivyo. Ipo, kuna haya ni utambulisho tu kwamba mlipitia hapa basi. Sasa kubwa zaidi ni neno la Mungu kukaa ndani ya mioyo yenu. Mmepata msingi, yani foundation wa kuendelea kusoma zaidi neno la Mungu. Naomba mnielewe, huu unaitwa msingi. Mmejengewa msingi ambao sasa unaweza kuendelea kusoma zaidi na zaidi, kwa sababu huwezi kuendelea mbele bila kuwa na foundation. Kwa hiyo tumewekewa msingi ili tuweze kuendelea kujifunza neno la Mungu, tusiache. Tusiache. Mtu akionyeshwa njia anatakiwa atembee mwenyewe kuzingatia na msingi uliowekwa. Sasa tumeweka msingi, kwa hiyo kinachotakiwa sasa ni kuendelea zaidi huku mbele, kusoma, kujifunza zaidi na zaidi, kwa sababu mmewekewa msingi. Lakini kwenda mbele zaidi inategemea foundation ambayo mmeshapewa. Mmepewa kitu kinaitwa pattern au a fundamental principles, mmepewa. Kwa hiyo inatakiwa muendelee mbele kulingana na msingi ambao mmejengewa. Endapo mtaendelea kusoma zaidi, msije mkadharau wengine ambao hawakupata nafasi hiyo, kwa sababu kupata nafasi ya kusoma ni Mungu amewajalia, wengine hawakupata nafasi hiyo. Kwa msije mkadharau wengine kama wengine wanavyofanya, wanadharau wengine ambao wana masomo yale ya chini ya msingi. Jamani, msingi ni kitu cha msingi sana. Nyumba huwezi ukajenga juu, unajenga juu ya nini? Ya msingi, foundation. Kama hakuna foundation, kuna nyumba? Kama hujaanza darasa la tano utakwenda sekondari. Kama hujaanza la kwanza utakwenda la pili. Sasa kuna watu wanadharau wengine kwamba hapo pumbavu mtupu tu, hapo pumbavu. Mimi kuna mtu hana akili kichwani mwake, hakuna kitu. Na ndio maana watu kwa kupungukiwa wanadharau hata wazazi wao waliowalea, waliowatunza. Anawaambia watu, wazazi wangu hawakusoma, they never went to school bana. Wazazi wake, wewe utaokota makopo, wewe huna akili wewe. Baba na mama unasema hakwenda shule. Kwa hiyo foundation ni kitu cha msingi sana katika, kama mlivyopewa msingi katika shule yetu. Yesu kama angechagua wasomi wa Torati kuwa wanafunzi wake, wale mitume, kuna uwezekano wangejidai kwamba tulichaguliwa kwa sababu si tumesoma. Si mnajua Yesu alijua hayo. Mnajua kwamba alikuja kuchagua wavuvi na wasomi wachache walikuwemo mle, wakina Mathayo the Publican na wengine wengine. Yuda Iskariote inawezekana alikuwa mhasibu yule bwana na vitu kama hivyo. Walikuwepo wachache ambao wana elimu kidogo, lakini walio wengi ni kama tunavyoona wakojani wanavyoshinda bandarini, mtoni, ziwani. Wakojani hawajui a wala o. Yesu aliwachukua wale. Nimalize, siku ya hukumu hatutaulizwa viwango vya elimu, kwa sababu elimu hii ya neno la Mungu ina viwango vyake vya kidunia. Mpaka mtu anakuwa professor of theology, anakuwa doctor of theology, ana advanced diploma, ana diploma. Hiyo ni elimu ya kidunia, yaani ni ngazi za kidunia. Hatutaulizwa kwamba Yesu hatasema yeye Professor John pita hapa. Hakuna kitu hicho. Pita huku mwanangu, kwa kuwa ulikuwa mwaminifu, au sivyo? Kwa kuwa ulikuwa mwaminifu, ulijitenga na dhambi, uliishi maisha ya utakatifu. Kwa hiyo msingi mliowekewa ni msingi wa muhimu sana. Tutaulizwa wokovu wetu tuliopata tumeulindaje? Lakini haina maana kwamba msiendelee kusoma. Msome, someni zaidi na zaidi, lakini isiwe ni nafasi ya kudharau wengine waliopata nafasi. Basi nawatakia heri na fanaka katika kutangaza ukweli wa neno la Mungu mliojifunza, na Bwana awabariki sana. Asanteni sana.
Asante, asante, asante sana. Asante sana kwa maneno mazuri ya mtumishi wetu.
Haleluya, mwenye kuinena ni Mungu. Tazama, tazama, ishi sasa, umtazama
Asante. Anayefuata ni Matayo Sagala Kuilusha.
Haya, asante.
Ni Robert Lamek Sungura.
Endelea.
Anayefuata ni Eliamini Jones Mzava. Anayefuata ni Petro Lucius Lihanjiro.
Shika na huo.
Geoffrey Aban Ngonyani.
Shika na mkono huu hicho cheti huko.
Asante. Anayefuata ni Rahim Shabani Mwangia. Anayefuata ni Monica John Sungwa.
Mpe mkono, mpe mkono huyu. Pole sana. Ehe.
Anayefuata ni Dorisi Cleophas Kapesiga. Asante. Anayefuata ni Heckman Prosper Maro. Asante. Anayefuata ni Irene Bernard Nicholas. Anayefuata ni Elia Saidi Madashi.
Ndefu. Ndefu.
Agnes Joseph Martin.
Asante, shika cheti hiki, nipe mkono.
Anayefuata ni Charles Hussein Daimwa. Mlio nje mnaweza mkaingia ndani mkasimama tu ili mshuhudie wanaopata vyeti. Kwa hiyo kama unaweza ukaingia ndani ukasimama, ruksa.
Weke juu tupigwe picha kule. Asante sana.
Anayefuata ni Felix Festo Kilatenga. Anayefuata ni Simon Amani Kandamsile. Neema John Sanga.
Hongera sana. Hongera sana.
Anayefuata ni Samuel Rashidi Kilatenga. Anayefuata ndio sasa Simon Amani Kandamsile. Anayefuata ni Potas Deodatus Mfungo.
Asante sana.
Anayefuata ni Tyson Isaka Yongo.
Asante. Angalia kule. Asante vipi?
Anayefuata ni Mwamini Gilson Ngabo.
Mwache kwa faida.
Asante sana, asante sana. Asante sana.
Anayefuata ni Jacqueline Ernest Jabu.
Ndio yeye. Labda alipiga siku nyingi.
Unamchukulia? Oh, haya.
Anayefuata ni Telima Bernard Kisitu.
So
Hairuhusiwi kumchukulia mtu. Hairuhusiwi kumchukulia mtu.
Sasa inakuwaje?
Inabidi walimu watakichukua hiki cheti. Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Hamisi.
Shika huku, alafu kiinua hivi.
Anayefuata ni Leo Severin Chota. Anayefuata ni Helena Mgaleka Mari.
Asante sana.
Asante. Anayefuata ni Michael B. Mlekwa.
Kigamboni, mtu wa Kigamboni. Mpe mkono huu. Shika na mkono huu. Shika huu. Shika hivi. Michael, hongera sana.
Asante sana.
Asante sana. Angalia kule. Ehe. Asante sana. Chukua basha.
Anayefuata ni Erasto Ndali Mwahebela.
Shika kwa hivi. Nipe mkono. Nipe mkono. Asante sana. Asante sana.
Anayefuata ni Peter Wilbard Asenga.
Asante.
Asante sana.
Anayefuata ni Peter Elias Sono.
Shika, shika. Asante sana.
Anayefuata ni Garus Desmond Mbele.
Nimesikia anasema yeye anaitwa Mbelele lakini kaandika mbele.
Andika mwenyewe.
Shika na mkono huu alafu hii. Asante sana.
Anayefuata ni Mwajuma M. Kigera. Anayefuata ni Rose Daudi Mwakalikamo.
Asante. Shika na mkono huu. Asante sana.
Anayefuata ni Nico Amos Mbega. Mwalimu wa Mbagala na pia mchukulie.
Asante.
Ni Benedict William Isaka. Mwalimu wa Mbagala amchukulie. Anayefuata ni Ezekiel Filimon Paulo.
Asante, shika na mkono huu. Hiki sikiliza, kishike vizuri, sikiliza.
Angalia kamera kule.
Sawa,
Anayefuata ni Yusufu Richard Dumi.
asante sana. Shika na mkono huo.
Anayefuata ni Jonas Rashidi Mkwama. Mwalimu wa Mbagala amchukulie. Anayefuata ni Paul Jemano Wanchele.
Wanchelele, Wanchelele, huyu ndio anarekebishwa.
Mchelele.
Alikosea mwenyewe, utakirekebisha.
Mchelele.
Ukimaliza ukirudishe, tukakirekebishe. Wanchelele,
Asante.
Anayefuata ni Mary Sylvester Chimba. Mwalimu wa Mbagala amchukulie. Anayefuata ni Julius Nathan Mahela. Mwalimu wa Mbagala amchukulie. Anayefuata ni Israel J Mwangaka.
ndio hiki. Sogea, sogea. Asante sana.
Anayefuata ni Agnes Austin Mapunda.
Ndio mwisho. Asante, shika na mkono huo, shika, kishikilie na mkono huo.
Basi tunashukuru, hao ndo wanafunzi 49 ambao wamehitimu na kukabidhiwa vyeti vyao vya kuondoka, leaving certificate. Sidhani kama kuna mtu amesahaulika.
Hamna.
Hamna.
Hata kama amesaulika tumeshamaliza.
La, basi ulikuwa tu joho kwa mwanafunzi kama umesahaulika. Tunawashukuru sana, na huo ndo mwisho wa kukabidhiwa vyeti. Mnaweza kukaa, naweza nikawalinda.
Eh? Haya.
Tunashukuru.